Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusome maandiko haya. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Umepata Yohana? Soma.
Biblia inasema, na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Alipokuwa.
Msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Amen. Kuto kusahau ndiyo ujumbe nataka tujifunze katika maadhimisho haya, katika kilele cha kumaliza mwaka 2021. Kuto kusahau. Tumesema siku, mwezi, mwaka unapita haraka sana. Biblia inasema ilikuwa ni siku ya sita, Yesu na wanafunzi wake, anasema akawachukua, akiwepo Petro, akiwepo Yohana, akiwepo Yakobo. Biblia inasema siku ya sita akawachukua kwenda mlimani. Nia yake ni kuomba. Hakuwaga na kazi nyingine ya kwenda mlimani. Kilichokuwa kinampeleka mlimani ni kuomba, kuyaomba mapenzi ya Baba yake, kuomba Mungu amsaidie. Biblia inasema siku hiyo ya sita wakashangaa kumebadilika, sio kama walivyokuwa wamezoea. Wakashangaa Yesu anaongea na watu wawili. Sasa sijui nani aliyewaeleza, mimi sielewi, na hiyo theolojia sina. Labda ni Yesu mwenyewe aliamua kuwaeleza, mimi sijui. Maana anasema alikuwepo Musa na Eliya. Petro hakuwa amemuona Musa, si sawa sawa Yohana? Hakuwa amemuona Musa. Maisha yake ya wakati Petro anazaliwa, Musa alishatokea siku nyingi, kwa sababu ukisoma kulingana na taratibu za Biblia tunazifundisha shuleni, tunasema kuna nyakati, zipo nyakati sita, inakuja na nyakati ya saba, kwamba kulikuwa na nyakati za wakati ambapo hapakuwepo na hatia, watu waliishi bila hatia, wakaishi miaka nenda rudi. Ukisoma Biblia inatueleza kwamba Adamu akaishi miaka 960.
Ni kipindi kikaja kipindi cha wakati wa hatia, nacho kikapita. Kikaja kipindi cha mababa, kikaja kipindi cha nne cha wakina Musa, wakati wa sheria. Sheria ikatambulika, sheria ikaongoza nchi, sheria ikaongoza dunia. Kikaja kipindi cha manabii, manabii wakasema habari za Mungu, habari za ufalme wa mbinguni. Ndiyo kikaja kipindi cha neema kilicholetwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi cha neema, Yesu amekaa miaka 30, ndipo akampata Petro, akampata Yakobo, akampata Yohana, wakaishi naye, wakaanza huduma ya Injili. Sasa alikuwa mfahamu Musa, si sawa sawa Yohana? Hakufahamu, hakumfahamu Eliya, maana Eliya ni nabii wa zamani, wakati wa kina mfalme Ahabu. Kwa hiyo hawakuwa wanamfahamu, lakini Biblia inatuambia kwamba wakashangaa Yesu anaongea na watu wawili ambao hawakuwa nao kwenye maombi, hawakuwa nao kwenye ibada ile, hawakuwepo. Biblia inasema ndipo walipoona wanaongea, alafu pamebadilika, pana utukufu, pana nguvu. Petro akasimama msemaji, akawaambia, Bwana mkuu, ni vizuri tujenge vibanda hivi vitatu, cha kwako wewe, cha Eliya na cha Musa. Yeye amejisahau. Sasa yeye angeishi wapi? Kweli alikuwa hodari, lakini yeye akasahau, akajisahau. Anasema ni vizuri tutengeneze vibanda vitatu, Eliya awepo hapa hapa, na Musa naye awepo hapa hapa, na Yesu awepo hapa hapa. Amesahau ya kwamba Yesu alikuwa amewakatalia, amewaambia kwamba wehe hawa na mapango, mandege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulala, kwa sababu anayo kazi kubwa, anayo kazi muhimu, anayo kazi ya Injili, anayo kazi ya kwenda katika miji na vijiji. Kwa hiyo Petro akataka amweke aishi mlimani, na mlimani tunajua baridi yake. Sasa wangeishi huko, tunaelewana wapendwa? Akasahau. Tunaweza tukamcheka sana Petro kwamba alijisahau, aliwasahau na wengine, lakini ndivyo maisha yetu tuliyonayo. Nataka nikukumbushe ya kwamba siku, mwezi, mwaka inapita. Ukisoma kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza, ukisoma mpaka ule wa 3, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akamwambia Musa, tazama itakuwa siku ya kwanza kwenu, ya mwezi wa kwanza kwenu, ya mwaka wa kwanza kwenu, kila mmoja ajiwekee mwana kondoo tayari kwa safari. Wakaanza kuhesabu, sio kwamba siku hazikuwepo, siku zilikuwepo, lakini tukio la kukombolewa kwao, tukio la kuitiwa na Mungu likabadili majira. Tunaelewana wapendwa? Likabadili majira. Nimesema tangu dunia hii kuumbwa, Ujumbe wangu nasema kuto kusahau. Vipindi sita, yaani mpaka tulipo tunapohesabu miaka 2021, sio ya kuanza kuumba ulimwengu, hapana, ni majira ya sita tangu kuumbwa kwa dunia. Majira yanapita, wanahesabu upya. Yalipita majira ya binadamu, yakapita majira ya mababa, yakapita majira ya sheria. Leo tuna majira ya neema, ndiyo tuliyo nayo, nayo tunayahesabu yanakwenda. Haleluya, haleluya, yanakwenda. Yohana, mimi nilikuwa miongoni mwa watu niliyekataaga mpango wa serikali 2025 tutakuwa tumetekeleza, umeme utakuwa kutosha, maji yatakuwa kutosha, barabara zitakuwa za kutosha, wakatengeneza miradi mingi. Mimi nikasema tutakuwa bado tupo, Yesu atakuwa amesharudi. Sasa inakuja tunaingia 22, si bado mitatu, 22. Nikasema lakini hata kama tungelifika tutakuwa tumezeeka, tuko vile vile, bado tunaweza tukakimbia. Hata kama ikitokea 2025 tuwe bado tu tunatembea, tutakuwa tumezeeka, wala hata upi hamna. Tunaelewana wapendwa? Siku, miezi na miaka inapita haraka sana, inapita ndugu zangu, inapita, inashangaza. Wala huwezi kusema tangu serikali ilipoweka program za miaka 25, nakumbuka kabisa tunakaribia 2000, mwaka 2000, mwaka ule ambao serikali ya Marekani ilitangaza kutakuwa na mabadiliko. Hicho ndicho nakikumbuka kwamba ifikapo mwaka 2000 kompyuta zitakoma, vyote vinavyotumia kompyuta vitakoma, haviwezi kuingia mwaka 2001. Nilikuwa hapa usiku ule wa 2000, mimi ndio nilikuwa nahamasisha kama ninavyohamasisha leo, nikawaambia ndugu zangu, mkesha wa leo ni wa tahadhari kwamba tunaendelea kuwepo duniani au hatuendelei kuwepo duniani. Ikafika saa 6 tukasema kila mmoja aangalie saa yake na chombo chake kinachotumia kompyuta. Mimi nilikuwa na saa ya kupumua, Yohana, ile ya kupumua kama utumbo hivi. Nashangaa tu kupumua puu puu puu, dakika puu, ving'ora vikaanza. Watu waliokuwa wa kwanza kupiga kelele vilikuwa ving'ora vya stesheni. Mwisho tukashangilia, saa zikazima zikaendelea kupumua mpaka kesho. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Nazungumza kuto kujisahau.
Jambo la kwanza, kujijenga katika imani. Tunaweza tukawepo siku, mwezi, mwaka, lakini tusiwe na tabia, tusiwe na kitu cha kufahamu. Tunaweza tukashangilia. Nilielekeza Jumapili kwamba miongoni mwa watu ambao wanapasa kusimama kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka 2021 ni mimi. Ni mimi. 21 ambayo tunaenda kilele chake masaa machache tu yajayo. Nikasema ni mimi. Sehemu ya maombi yangu niliyoyaomba yametimia, hata kama sio kiwango kamili, lakini yametimia. Nikasema niliomba Mungu anijalie mwaka 2021 nipate fence, nipate ukuta. Nikaomba, nakumbuka ndio jirani yangu alikuwa anamalizia jengo. Alipomaliza jengo akaweka fence. Akili kaja, kiwanja changu ni kikubwa, ni ngumu kukijengea fence kwa sababu ni kikubwa, kina viwanja vitatu. Akili kaja, nikitaka ukuta wa rahisi nipitishie kwenye ukuta wa jirani. Nikapanga mipango, nikitembea napanga mpango, nikitembea naangalia, nikitembea naangalia. Baadaye ikatokea nikaanza kujenga. Wakati najenga niko shule, nilikuwa chuoni, nimemwachia Lei, simamia shughuli hii, utakuwa niambia kile kinachopungua, utakuwa niambia. Sawa mchungaji, sawa. Nikaenda Urambo mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, narudi nakuta ukuta umesimama. Nimepata ukuta. Nikamfuata Enoki, Enoki nahitaji geti, napataje? Nipigie hesabu ya geti mpaka na hela yako. Sitaki kunidai kwa sababu ukinidai mimi sitakuwa na hela. Akapiga akaniletea, baba, ili ujenge kabisa ikamilike shilingi 850,000. Sikujibu. Nikiangalia huo mlima wa 850,000 naipataje? Sikujibu. Nikamwambia sawa, mimi huwa sina tabia kushindwa. Na kiingia tu jambo ni kwamba nahangaika nalo. Mimi na tabia kuhangaika na jambo. Naweza nikahangaika na jambo usiku na mchana mpaka litakapotimilika. Sijuagi bajeti. Ukinipa kutengeneza bajeti siwezi. Lakini wewe nipe tu kwamba kitu hiki kinataka gharama kiasi fulani. Aisee silali. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ndiyo tabia yangu. Yaani huwa sikubali kabisa. Yaani hata kilikuwa na gharama kiasi gani, ili mradi tu nielewe gharama yake ni hii, nitaanza pole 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 mpaka ishe. Juzi nilienda kwa babu, kahesabu tarehe 1, tarehe 2 mwezi Umejijengaje? Nimesema katika maisha yetu tunapaswa kufahamu yafuatayo. Jambo la kwanza, kujijenga katika imani. Yuda 1:20. Kujijenga katika imani. Tunajijengaje katika imani? Soma.
Biblia inasema, bali ninyi wapenzi,
Bali ninyi wapenzi,
mkijijenga juu ya imani yenu
mkijijenga juu ya imani yenu
iliyo takatifu sana,
iliyo takatifu sana
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
na kuomba katika Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Sisikii tunatishwa na kabaridi gani? Bali ninyi mkijijenga katika imani na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwamba tunapaswa tunapoingia mwaka kujijenga. Ukisoma pale juu Biblia inasema kwamba hebu soma pale. Soma ule mstari wa juu. Yuda 1 anza 18.
18 au 17.
17.
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa
Waliwaambia ya kuwa
wakati wa mwisho
siku za mwisho
watakuwako watu
watakuwepo watu
wenye kudhihaki,
wenye kudhihaki,
wakizifuata tamaa zao wenyewe
watakuwepo watu wenye kufuata tamaa zao wenyewe, tena tamaa za kupotosha.
za upotovu. Watu hao ndio waletao,
Watu hao wafanyaje? Watu hao ndio waletao matengano,
watu wa dunia hii tu,
wanaitwa watu wa dunia hii tu, wasio na roho ya Mungu, wasiojali watu.
wasio na roho.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Kwamba watu hawa tunaosali kadri siku, kadri miaka inavyokwenda, wanaibuka watu, zinaibuka elimu, yanaibuka mafundisho, yanaibuka matatizo, yanaibuka mambo kadhaa wa kadhaa. Umejijengaje katika imani? Tumejijengaje? Imani yetu tumeijenga namna gani? Tunaweza tukamaliza miaka 2021 lakini hatukujenga chochote. Na kusali tumesali, na kuimba tumeimba, na kuhubiri tumehubiri, lakini ukitafuta mtu alivyojijenga kwamba anakabiliana na kipi, hakipo. Jana niliitwa na mchungaji mmoja kwenda kumsaidia, nikaenda baadaye tukakutana na mchungaji mmoja ananiambia, baba, ninaona afadhali hii kazi niache. Unaacha kazi ya Mungu? Majaribu mengi, matatizo mengi, ananisema vibaya. Nikamwambia acha utoto, fika mahali usimame kwa nguvu ya Mungu, simama kwa uwezo, simama kwa sababu nani atakusifu? Nani atakueleza unafanya vizuri? Nani?
Tulikuwa na baba askofu, nikamwambia baba askofu, miongoni mwa mambo ambayo mimi Mahuna siamini ni uchawi. Tunaelewana? Yaani hata ungekuwepo wachawi elfu, sitishwagi mimi na uchawi. Kwa sababu uchawi hauwezi kumzidi Mungu wangu naye mhubiri. Wewe kataa. Lakini ndivyo hivyo. Tunaelewana? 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 Hata wangejipanga. Mimi siwezi kuhangaika na uchawi. Uchawi, uchawi. Uchawi nao si imani. Imani inashika nia na imani ya hiyo hiyo. Nimepita wameweka vigae wapi sijui hapa. Mvunja chungu akaweka katikati ya barabara. Poteza muda. Tunaelewana? Nisichokiamini, nikamwambia baba askofu, nisichokiamini katika maisha yangu, hayupo mtoaji wa baraka kuliko Mungu. Hayupo. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Hayupo mtoaji wa baraka duniani kuliko Mungu. Hayupo. Mungu peke yake akiamua kukubariki na kubariki. Akiamua kukutendea makubwa anakutendea. Mungu sio mtu. Nikamwambia baba askofu, mimi sitabadilika kwenye injili hii. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Nikamwambia imani ya injili ninayoifahamu mimi, nilianza nikiwa na kiatu kimoja, kikakatika, nikatupa, nikahubiri peku. Imani nilionayo mimi ni imani ambayo niliendesha baskeli kilomita 120 kwa siku. Natoka Urambo na kwenda Nguruka vijijini kwenda kufungisha ndoa kwa baskeli. Imani nilionayo mimi, nimeendesha pikipiki. Leo nikipata gari siwezi kubadilika. Tunaelewana? Nakumbuka, wala siwezi kulinga. Kumlingia mtu anapita anasema kwamba mimi sina gari wewe huna. Nimetoka na chuma nilikotoka. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tukumbuke katika mambo ya kukumbuka, tunapomaliza mwaka 2021, jijenge katika imani. Maana yatakuja mafundisho ya uongo, watakuja wadanganyaji, watakuja wahuni. Hakuna message ambazo ziliniwahi kuniuzi alafu nikampigia alafu akanitukana. Anaandika, mwijukuu wangu, nimekupa ile nyumba. Mimi napewa nyumba mimi. Nikamwambia, nikamwandikia message, usiniandikie message hizi tena, mimi ni mchungaji tena nimeokoka. Akaandika tena, nikapiga, akapokea. Nikamuuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi nimeokoka tena ni mchungaji. Akanitukana pumbavu, akakata na simu. Uhuni kwenye simu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Anasema bali ninyi mkijijenga katika imani, kwa sababu watakuja watu na tamaa zao, watakuja watu na akili zao, watakuja watu na uvumbuzi wao, watakuja watu na elimu. Elimu zinaongezeka usiku na mchana. Mtu anatafuta hela. Ukiipata, na juzi nilipata message ya hivyo, ukiipata na tumia namba hii, ile ya kwanza imebadilika. La, unanifahamu mimi mpaka uniandikie hayo?
Hela kwa kumponza mimi. Nimepigiwa simu, halo. Tena wale watu wana akili wanafahamu kabisa. Anaongea na nani? Anasema mchungaji, uko wapi? Niko Mwinyi. Anasema mchungaji, kuna kazi imetokea ya TASAF Katani. Tumeona mtu anayeweza akafanya kazi hiyo ni wewe. Nikamwambia mimi mimi nafanya kazi ya TASAF. Akasema mchungaji, hiyo kazi rahisi kweli, ni ya kwenda tu kuhudhuria kikao tena kila siku ya kati ya Jumamosi na Alhamisi, mshahara wake 300,000. Anasema mchungaji. Nikamwambia mimi bwana, nina kazi nyingi sana, labda nikutafutie mtu ambaye anaweza akaja badala yangu. Akasema sawa. Nikamuingiza mkenge Mama Samuel, nikampa, wakampa maneno laini, maneno laini, kila kijibu hivyo ameweka hivi, kijibu ameweka hivi, kijibu ameweka hivi, akaweka kiingilio. Aliponiambia nikamwambia umeibiwa. Akili imefanya pa, mwanangu umeibiwa. Kama unaanza kutafuta kiingilio, sasa wanakuambia tafuta sare, wanakuwezi hao. Lakini niliyomuingiza mkenge mimi na jina wanafahamu mchungaji apewe 300,000 kwa kuhudhuria kikao Katani. Kwenda Katani hamna hata mtu. Haya yanaumbika kila siku. Ndio maana nimesema rudieni wimbo huo. Siku, miezi na miaka inapita haraka, na watu wanabuni akili usiku na mchana. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Wamemlipia Kasolo juzi, kaibiwa 1,100,000 na laki, 1,100,700. Ananipigia niko Ulama, anasema yaani ndugu yangu nimeibiwa. Kakutana na mtu anamwambia uende mpaka ATM kote huko, sinaingia tu kwenye simu. Akampa kadi, yeye kosa kubwa. Akamtolea hela nayo itaka. Kumbe ameshajua namba ya kadi ya benki. Walipoachana dakika 5 tu hela zote zimo benki. 1,700,000. Analia. Nenda polisi. Wewe polisi wafanye nini sasa? Simu yako, kadi yako, namba ya siri yako. Nikamwambia badili namba haraka sana. Nenda benki ukabadilisha. Na kwa kile ukiingiza wanakuibia tu. Amesema Yuda anasema wapo watu wanaofanya mapenzi yao wenyewe, wasiomfahamu Mungu. Ndiyo miaka tunayoiendea usiku na mchana. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Kujijenga katika imani, unajijenga katika imani namna gani? Katika ulimwengu tunaoendelea nao, yaliyotokea 2021 hayataendelea 2022. Watu wataongeza akili, watu wataongeza ujuzi. Bahati mbaya, kizazi chetu sisi wakina Mama Robert hiki ndio tunaibiwa tu rahisi. Maana mimi mpaka leo sijui kutoa hela kwenye simu yangu, mpaka nimpe mtu mtolee, anakorokochoa, andika namba ya simu. Siku nyingine ukishindwa unampa na namba ya simu, maana yanazaliwa mapya. Sasa wewe simu ya kuandika kwenye kioo, maswali rundo, ukifanya pia natokea maswali rundo. Elia ananiambia weka hapo baba, mwisho akili kachoka, nikaacha. Maswali rundo, sijui bonyeza moja, unabonyeza moja, tafuta namba, sijui andika ikamshinda.
Lakini miaka inakwenda, hairudi nyuma. Mama Robert, hairudi nyuma, hairudi. Kila siku anabadilisha elimu, kila siku, kila siku, miaka inakwenda. Sasa cha kwanza katika maisha tuliyo nayo, tusisahau kujijenga katika imani. Amen. Potelea mbali tukiibiwa, wacha tuibiwe, maana tunaenda na kizazi kipya. Potelea mbali, lakini tusipoteze imani. Sema amen. Jambo la pili, kujijenga katika elimu. Jijenge katika elimu. Vijana unaokua, soma. Soma kwa uchungu. Tunaelewana wapendwa? Soma kwa uchungu. Ukiingia darasani uone ni mahala ambapo miaka hairudi nyuma, miaka inakwenda. Watu wanashindania elimu. Unasikia watu wanasema huyu daktari, huyu profesa, huyu sijui nani, huyu nani. Ndugu, ulimwengu tulionao tunaokwenda nao hukusoma sio ule wa kina Mama Robert. Tunaelewana? Sisi wakati tunasoma, unatoka shule wanakuambia matuta ya tumbaku kainulie. Unatoka shule tukiweka daftari tunaambiwa kwenye ng'ombe ukamtoa aliyekuwepo asubuhi. Ndio maisha tulionayo. Sasa tunabaki tunagombana na ulimwengu wa daktari. Hey. Haviendi. Kwa nini? Sisi tulijifunza 10 mara 10 100. Leo wenzako wanafanya tu tayari. Mama Robert, wewe unajua kompyuta? Hamna. Hamna. Tunayaangaliaga tu makompyuta ndiyo yaliyoko kwenye ulimwengu wa kileo. Na yeye ndiye anatuibia. Mimi nakwambia, ananipigia simu anasema nimeibiwa hela yote iliyoko benki yote. Wameacha tu shilingi 180. Hela za kanda zote, hela za kwake zote zikaenda zote. Kilichomponza wamemuingiza kwenye kidaktari. Uende mpaka uende ATM. Yaani hapa hapa zinatoka. Kumbe amesahau kuna wezi. Yule bwana anamwambia ndio kadi yako yeye ni sawa. Kapiga kama nakosea anasema hebu rudia tena. Kumbe anasoma. Akamtolea wakaachana. Yeye alishaka nasa namba ya simu, kodi namba ya benki, kadi ya benki zikatoka zote, kabaki 180. Soma. Tusome. Tunamaliza 2021. Wengine wanaenda kidato cha kwanza, wengine wanaenda kidato cha pili, wengine wanaenda kidato cha tatu, wengine wanaenda kidato cha nne, wengine wanaenda kidato cha tano, wengine kidato cha sita, wengine chuo, wengine anakwenda kutafuta degree. Soma. Soma kama hautasoma tena, kwa sababu miaka inakwenda 22 ninaiona. Una nini? Una nini mkononi? Vinginevyo itabaki kama mimi na Mama Robert. Kompyuta tunaiangalia kwa macho na ndio yenye mipango yote. Ukitaka dunia tu kwenye kompyuta. Masimu haya makubwa yote, mambo yote yapo hapo. Mahuna anajua tu mambo matatu. Halo, habari, ujambo, salama. Nimekuja bahatika na kujua kuandika ka message kenye najua kukatuma siku hizi. Lakini yaliyomo humu, Tunajaribu wakina Mama Robert kuyang'ang'ania, hatuyawezi kwa sababu sio wakati wetu. Nao wenye wakati sasa, wenye wakati msome. Amen. Soma. Hakuna kazi, hakuna shughuli utakayoifanya. Huna elimu ya sasa. Leo hii tukisikia mtoto ameishia la saba ni kichekesho. Haya, tunaenda form 4 nayo itakuwa kichekesho. Hata kulinda kibanda sokoni huna form 4 hupewi, maana nacho kina kompyuta na kompyuta hujui. Unataka elimu ya juu, omba, uwe na mpango. Kukosa mipango ndiko kunatufanya tufanye ya ovyo. Tunaelewana? Tunarudi kule ponda mali, kufa kwaja na kufa hatufi, na kufa kukija tunaogopa. Alinipigia mwanangu Daudi wiki mbili zilizopita, baba shikamoo. Marhaba, vipi huko kwenu Tabora? Mko salama? Hatuko salama. Anasema huku kwetu Dar es Salaam hali imerudi kuwa tata. Sisi tuko salama. Kukutana kesho tunakutana Kasoma, amekuwa kama kakuku kamenyeshwa mvua. Vipi ndugu yangu? Naumwa vibaya. Mimi na mke wangu na watoto wote tunaumwa. Nikigusa hapa ni kama kidonda, nikigusa hapa ni kama kidonda, nikigusa hapa ni kama kidonda. Tukakutana na Jose. Jose ananiambia baba, huyu mchungaji wa Philadelphia, naumwa mimi na mke wangu na Devi na Devi na anaumwa. Narudi nyumbani, mama amekuwa kama kakuku mpaka leo. Juzi amemwaga makamasi kama maji, hangu sawa mpaka sauti kakata, imerudi tena. Hewa imerudi tena. Naongea na Elia ananiambia, baba, tulipoachana tu Jumapili, niliugua homa, imerudi tena. Tunaelewana? Kanipigia mwanangu ndio anasema baba, naumwa vibaya, imerudi tena. Lazima tujipange kupambana, si sawa sawa? Ukiuliza unaokohoa saa hizi majani. Kukutana mama mmoja jana asubuhi, yaani hata sauti vipi, hali mbaya. Nani anayeweza akasema mimi bwana, mimi sina mpango, nife tu kesho, sina kuja homa tu kali. Nani anaikubali hiyo? Juzi hatukulala kabisa mpaka jumlisha na afya yenyewe ya mahesabu. Anakoromea mwana mama, twende hospitali, nikienda wananilaza. Sasa naogopa kulazwa na kufa nako naogopa. Tukajikaza, Saa 12 nilishachomoka kwenda kutafuta dawa, maana amekataa kwenda hospitali. Na mimi kufa sikubali afe. Na mimi ndio mhubiri mwenyewe, chochoro chochoro mpaka hospitali. Nikapita maduka kama matatu nikalikuta moja. Bwana, nataka dawa hii, nataka dawa hii, nataka dawa hii. Akameza jioni anasema nafuu. Sasa nikataa kwenda kulaza hospitali. Tuache honda mali kufa kwaja, acha. Hatufi, tunaendelea na mipango. Tunaelewana wapendwa? Jipange, weka mipango. 2022, una mpango gani mahususi? Una jambo gani muhimu? Unalenga nini? Mwambie Bwana, nisaidie katika mipango yangu, nikamilishe katika 1, 2, 3. Tusijisahau kwamba mwaka umeisha. Jiulize, mwaka umeisha, umefanya nini? Ulilenga nini? Umefikia wapi? Mpango wako ulikuwa wapi? Ulilenga lipi? Umefanya lipi? Tunapoanza, unafungua faili lako likiwa na jalada gani? Likiwa na lengo gani? Maana 2021 ndio goodbye. Unalifungaje jalada lako? Mimi sijui. Jambo la mwisho kwa ibada ya jioni ya leo, sio mwisho wa mahubiri, maana ndio tunaanza kujijenga katika kuomba katika Roho. Kujijenga katika kuomba katika Roho, ndivyo tumesoma. Rudia pale Yohana mwishoni pale, Yuda 1:21, 20 ile,
Biblia inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
na kuomba katika Roho Mtakatifu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Mkishaenda nyumbani, nayo ndio saa 12, sio sijawatoa usiku baba namba kama kutoa usiku, hapana, ndio saa 12 katika kuomba. Badili maamuzi. 2021 imeisha, 22 tunayoiendea. Ndugu zangu, kuomba ni lazima sasa, ni lazima. Kikohoa watu wote tulijua wanakohoaga mwezi wa 5 kwenye kula mamiwa eti mabarua. Mkianza kula mamiwa ya mahindi ndio watu walijuaga kukohoa kwamba yale miwa sasa imeleta kikohoo na malaria nyingi kwenye mwezi wa kwenda mwezi wa 4 wa 5 ndio watu walijuaga kikohoo. Leo kikohoo mara mbili kwa mwaka. Tumehenya mwezi wa 7 ambaye hakuwa mwezi wa 7, sasa sema alhamdulillah rabbil alamin. Sasa na mwezi wa kwanza wa 12 tunaenda wa kwanza na hewa mbaya, hewa chafu. Tunaingiaje bila kuomba? Dunia inatangaza, wanasema korona iliyopo sasa imezidi. Wamepima juzi Ujerumani, wanaosema ati wanakinga Ujerumani wanasema 400,000 kwa siku. Kama mzungu anaambukizwa 400,000 mzungu, sisi tunaogombania mlango, tunaopita mlango, tunanywa kikombe kimoja, kijiko kimoja, huyu alilia jana, huyu analia leo jioni. Ukienda hotelini hapo, mmoja anatoa ni ya kuchoka tu kwenye maji, kimeletwa kwenye wali wote za ile mmekichemsha. Hamna. Tunahitaji tu neema ya Mungu, neema tu ya Mungu. 400,000 kwa siku. Hata wangelichanja, hata wangelifanyaje, shida iko pale pale, lakini jawabu kubwa, tujijenge katika kuomba. Mungu wa mbinguni aisha kubariki.